Umesema kwamba Stefano Aziz Ki ni free agent, anaweza kuondoka, lakini GSM kama aliweza kumtoa kule ASEC na akaweza kumleta Yanga na watu wengi mkiamini kwamba hawezi kuja, lakini amekuja. Sasa kitu gani ambacho wewe unaona hawezi kubakia? Umekuwa Michael, unateleza kama Michael.
Blaza.
Una enjoy.
Yaani nimekupa hii mikato ili uelewe.
Nini?
Umenielewa? Swala la yeye kumchukua ASEC kuja hapa ni swala jingine.
Ni
Na swala ya yeye kumbakiza ni jambo jingine. Tajiri kama GSM, unamweka Arafat, unamweka na Engineer Hersi 110, unawahusisha wanachama wa Yanga waweze kuchangia.
Milioni 110 imefanyaje?
Ni umasikini blaza. Yaani matajiri unamweka GSM ndani, unamweka Arafat ndani, Engineer Hersi ndani, wanashindwa kuitafuta 110, wanawaomba wanachama walipie kadi. Niache, niache.
Kwani wamesema wameshindwa kumpa hiyo, manake bado wanakubaliana naye.
Makubaliano yapi blaza? Wewe unatangaza kabisa. Afu wewe bwana unatetea, wewe unatetea wewe bwana wewe.
Natetea vipi?
Unatetea bwana. Wewe wametangaza kwamba wanachama walipe ili Azizi abaki.
Mimi nakwambia fa.
Wewe si maskini. Si maskini wakati una tajiri yupo.
Sasa si ni haki yao? Wanachama si ni klabu ya wanachama?
Haki yao ndo kwenye swala la Azizi. Si maskini blaza.
Sasa Aziz si anakaribia kumaliza mkataba?
Anakaribia kumaliza mkataba. Azizi aliletwa na nani? Wanachama walichangisha kati Azizi anakuja?
Hapana, ni uongozi.
Akuchangisha. Kwa hiyo bado uongozi unatakiwa umbakishe, sio kuwaombia wanachama.
Kwani hawawezi kumbakisha?
Sasa sio bwana wanaomba msaada bwana wewe. Sio bwana wanaomba msaada. Hamna tajiri pale, wagomaji.
Hawawezi. Njoo King Desamo. Njoo King Desamo.
Ndio.
Kwani hawawezi kumbakisha kwa sababu tunaona si makubaliano?
Kumbakisha mpaka wachange. Makubaliano sio, yani maana yake kwamba bosi, umeona?
Azizi zipo timu ambazo zinamhitaji.
Umeona? Maana yake bosi mizigo hamna. Mambo hayaendi vizuri. Ndio maana anawaambia
Sasa wewe kilichokufurahisha ni nini? Unataka umuone Aziz Ki akiondoka ndani ya ligi kuu kama
vingi vimenifurahisha. Kubwa hilo. Andoka free agent. Na wakati huo yuko bosi, mabosi watatu. Wana propaganda wale.
Anaondoka anaenda wapi? Sasa tumesikia Orlando anamtaka. Orlando ametia mzigo.
Orlando Palace, Orlando Palace. Kwanza useme Orlando, sema Orlando Palace.
Orlando?
Palace.
Ufaransa hiyo.
Unameza huku kwenye Paris.
Orlando? Ufaransa hiyo.
Paris, Orlando Palace. Umeelewa? Alafu pia ile Orlando danganya toto. Anakuja huku 120. Hapa yani ile Orlando ile mambo ya blaza, sisi tunashindwa.
Yaani nyinyi mpe Aziz Ki 120. Simba.
Tunashindwa. Tajiri unajua Mo yuko nafasi ya ngapi? Hiyo 120 si hela tu ambayo naweza nikalipa hata mimi mwenyewe. 120 mtu mmoja tu, si hata watu wengi. Mmoja tu mshahara.
Kwa tumbo hilo unalipa.
Sio tu tumbo na miradi, mimi nafanya biashara nalima huko na mihela, mpaka mihela inatosha.
Bingwa uzito wa juu. Umefurahi. Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Mimi ni Saa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Na hili bwana ni Spoga Online. Niko na bingwa uzito wa juu King Desamo. Mbona unafurahi sana? Kwa matokeo ya Simba tu kugombea nafasi ya pili au furaha?
Isaya Dede.
King Desamo.
Itabingwa uzito wa juu, shabiki mmoja yani mwili kidali.
Bingwa uzito wa juu.
Ukija unakula vikombe unatulia, umenielewa?
Unakula?
Vikombe unatulia kwanza, kwamba kwanza hebu nipigie makofi.
Nikupiga makofi ya nini?
Nipige makofi kwanza.
Ya nini? Kwa kugombea na nafasi ya pili?
Nipige tena. Sio nafasi ya pili ya kwetu hatugombanii. Hatugombanii.
Au mnadondokea?
Tunachofurahi, sio tunadondokea, tunaichukua namna hiyo.
King Desamo. Wanakisakama sana kitambi.
Iko na kisakama, na siku zote unapokuwa na kitambi lazima unajua kukihudumia. Mimi nakula kuku mzima.
Ndio.
Chakula tu cha kawaida. Furaha yangu ndugu yangu ni moja tu.
Ndio.
Wanamuita Stefan Aziz Ki.
Inatokana na nini? Stefano Aziz Ki kafanyaje?
Free agent baba, anaondoka bila mia nyekundu.
Stefano ndio kinachokupa furaha.
Yaani Stefan Aziz Ki anaondoka free agent, yani bila mia nyekundu.
Master Key.
Bwana Marco Mzumbe ni kichwa hatari, aliposti Orlando Palace wanamtaka mshahara 110.
Aliposti.
Alafu jamaa akatuaminisha kwamba timu 110.
Milioni 110 kwa mwezi.
Mimi nasema 110. Unajua mimi si mtu wa hela, mimi mtu wa hela.
Umezoea.
Mimi mtu wa hela, 110.
110, 110, 110.
Inaitwaje?
Sasa yule bwana Stephane Aziz Ki anaondoka sasa hivi. Hawawezi tena kumzuia.
Kwa nini hawawezi kumzuia? Bado hajasaini na maongezi yanaendelea.
Hajasaini. Blaza, wale hawawezi kufanya battle na Orlando Pirates hawawezi. Mamelodi hawawezi, umeelewa? Alafu nikikwambia hii timu nginja nginja hamna timu unabisha.
Nginja nginja.
Haya timu hamna. Leo wanachama wanashirikisha kama mtaka Aziz Ki changiane kadi habaki. Bilionea yeye umeona anaongea vitu vya namna hiyo. Timu inaongozwa na bilionea 110 mshahara unashirikisha timu nzima.
Na GSM, kwani GSM hawezi kusaini? Kama aliweza kumsaini njoo King Desamo.
Kwambia niache.
Kama aliweza kumsaini kutoka ASEC na kumleta hapa, watu mlikuwa muamini. Kwa nini uamini kama anaweza kumbakisha?
Hili linaniaminisha kwamba hata ile hela inawezekana alichangisha kwa siri, mambo yamekuwa magumu ndio wamewaambia sasa hivi. Tajiri hawezi kushare na mtu wa kawaida. Tajiri unafanya maamuzi mtu peke yako.
Sasa si wanachama?
Wanachama ndio Kwani ni haki yao ndio ije kwenye mchezaji mmoja?
Haki yao.
Huo si ubaguzi.
Aziz sasa anamaliza mkataba.
Anamaliza mkataba. Sawa. Hayo mambo yalitakiwa yafanywe mapema na sio tutangaziwe namna. Ni vitu vya aibu. Yaani wewe unakuwa leo shabiki wa Yanga unakuwa kwenye mateso.
Na mnamtaka mnyama.
Yaani sisi swala la Aziz Ki wewe baki nalo kama ukumbusho. Unaona? Angalia vizuri. Wakishinda kumpa 110, sisi tunaongezea hapo 10 nyingine 120 nakuja wekundu wa Msimbazi.
Kwa kila mwezi anakuwa anakula 120.
Kawaida sisi kwetu ni vitu vya kawaida bwana. Hivi kwani mishahara si unaiona? Kama tuna
Kwa jambo wewe ambalo nimekupa furaha sasa hivi ni kuona kwamba Azizi yaani unataka aondoke Yanga akiwa free agent.
Hilo, lakini jinsi wanavyopata tabu kumbakisha mtu asiyetaka. Mwanamke akikwambia mimi sikutaki wewe una hela, muache. Sio unamng'ang'ania. Yaani kama kuna kitu cha ajabu kimewahi kutokea ni swala la kuwalazimisha mashabiki wachange ili mchezaji abaki. Sijawahi mimi, sijawahi. Alafu hapo hapo unasema kwamba bosi ana hela. Bosi ana hela. Watu watatu blaza hiyo kwanza hiyo hela ungesema hata mimi ningetoa 100. Hiyo 110. Hiyo 110.
Ungetoa
milioni 110. Mimi tu peke yangu.
Wewe maana yake una hela kuliko labda GSM.
Blaza. Tajiri ya shei na watu wengine wa kawaida. Kama unaweza kumchangisha mtu kadi, mle chakula cha pamoja.
Uchangisha kadi kwa maana gani?
Yaani sasa hivi hakuna deki Mungu we baba, we baba umejibu maombi yetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Na tuko naambiwa bosi ana hela, bosi sio na kitita, sijui nini. Sasa hivi wanalazimisha. Yaani hapa msipo sijui kulipia kadi za wanachama, Azizi anaondoka. Blaza, kisu kimegusa mfupa namna hii, na yule alivyo sasa Aziz Ki pale ndo anawaonyesha rangi zake, yeye ni mtu aina gani. Sasa hivi si ndo anabembeleza. Wewe umeangalia mechi ya juzi, jamaa aliyoshinda goli 4.
Ya juzi.
Mipira yote watu wamekubaliana.
Jana.
Si ndio hiyo hiyo jana, si ndio juzi, na wewe mbishi sana bwana wewe.
Jana.
Umeelewa? Mipira yote yani sasa hivi anapewa yeye, ili mradi bwana kiatu cha dhahabu. Kiatu cha Sasa hiyo nguvu inatumika sasa hivi, na nyinyi mshatangaza ubingwa, timu ndio yao, timu yao ya.
Hata akipewa kwani kuna dhambi gani? Sana kwani hata si unampa afanye kazi? Kwa hiyo manake nini sasa? Manake nini?
Hamna jinsi, yani pale wanatafuta vitu vya kumshawishi yule baba Orlando Paris. Akishindikana nampa sisi 120. Na sisi huwezi kuona tajiri kama Mo anazungumza eti sema tunataka mchezaji tusajili, alafu wanachama alipe kadi. Unamdhalilisha bosi.
Yeah.
Sasa unamdhalilisha bosi. Yaani kauli za kudhalilisha zile.
Kwa hapo una furaha roho kwa tu Sio kwamba labda mnafurahi kwa sababu King Samo, sio kwamba mnafurahi kwa sababu Stephane Aziz Ki maana tangu ametua nchini kwenye dabi
kabisa. Sasa baada ya pale ukitoa nani Sio hiyo, sio sababu.
Anawapiga kwa masava.
Hiyo sio sababu. Sababu iliyokuwepo ni moja. Yaani sasa hivi sio wa kwao. Mchezaji anacheza lakini sio wa kwao. Ndio maana jeuri hawana, yani sio kwao. Yaani sio kwao. Yaani sio kwao. Free agent.
Kwa ndio ulikuwa unaruka ruka.
Vibaya mno.
Unafurahi.
Yaani mimi nakwambia na yani hapa ndo penyewe. Stefan wenyewe walikuwa na mwimbo. Umeona sasa hivi hata jinsi Stefan Aziz Ki, au unaweza kumuita Stefan Aziz Ki.
Hebu litaje lote jina lake kwanza. Una enjoy King Desamo. King Desamo. Kama Michael. Unateleza kama Michael. Unateleza kama Michael. King Desamo. Bwana ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club King Besamo ambaye akizungumzia swala la Stephane Aziz Ki, wenyewe wanasikia raha, akiamini Young Africans hawezi kumbakisha kutokana na mkataba ambao amebakia nao Stephane Aziz Ki. Bwana, hii ni Spoga Online. Kazi yetu sisi ni kukupa taarifa zote exclusive, lakini kukuhabarisha, wakati mwingine kukuburudisha bwana, maisha hayawezi kuwa serious sana. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado, joga bonito footballer.